Ninataka kuacha hii nafasi leo, siendi sana, naacha tu nafasi kidogo ya kuelewa maandiko. Kama una swali tuanze, alafu mimi pia nitaleta swali langu. Leo nimeacha mapema tu, tuende nyumbani mapema. Karibu, nimefundisha kuhusu mwanamke. Peana mic, nani yuko na swali, nani ana changizo, nani ana la kuongea. Ila kabla ya hiyo, ya kwamba kuna andiko moja Wakorintho wa kwanza nafikiri 11 imempa mwanamke uhuru wa mambo matatu. Unajua hata hizi nywele nazo zimepewa step ngapi? Tatu. Ya kwanza ni unyoe, ya pili ukate, ya tatu ufunge kitambaa. Si sawa? Sasa hizi vitu zote ziko katika Biblia. Yoyote ile atakayechagua mtu ni sawa kwake, lakini tusipoelewa tunaweza kusukuma mambo ambayo sio na roho akatukasirikia. Hebu peana maiki kwa mtu. Karibu mama Otieno. Piga makofi wakati anaongea. Karibu mama, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nauliza hivi, mahali umesema pale kwamba mtu kama tunakuwa tumewacha kila kitu, basi utawacha kila kitu, utatembea tukutuku. Mimi hapo nauliza, kuna yule alikuwa ni nani alikuwa anatembea na Yesu, anamuuliza Yesu, sijui ni kitabu gani. Basi mwalimu, nifanye nini ile nikufuate? Kwa sababu nimeacha vyote, nimetii amri. Sasa nifanye nini? Nataka nikufuate. Sasa Yesu akamwambia bado kitu kimoja. Enda ukauze mali yako yote, ugawanyie maskini, kisha unifuate.
Ndio.
Sasa hapo ndio sielewi, maanake huyu ndugu ni kama alikasirika hapo bwana, sijui hapo ndio naomba sielewi hapo.
Hapo kwa mali ni sawa sawa. Sijui kama kuna mtu atamsaidia, tusaidiane. Huyu ndugu alikuwa ameulizwa na Yesu akasema nishaacha vitu vyote, lakini sasa alipoambiwa akauze mali yake akakataa. Si sawa? Mali ile aliyoipata kabla hajampokea Yesu, sasa ni akubali kuitumikia kwa kazi ya Yesu ama aipeane watu, aanze kuwa na roho ya ukarimu. Lakini yeye alikuwa ameshikilia vile vile kwamba mali yake hataiacha na hatapeana mtu. Hata sasa hivi ikiwa unaabudu mali na humwabudu Yesu, hakuna mahali unaenda. Yesu alitaka kujua kwamba huyu mtu anaweza kuachilia mali zake kwa ajili yangu. Na maswali mengine ya Yesu ilikuwa ni kumjaribu mtu aone imani yake iko kiasi gani. Lakini yule mtu alishindwa, akasema kama kuacha mali basi mimi wacha nisonge na mbele. Lakini angeacha hizo mali, ndani ya Yesu pia kuna mali ambapo angepata nyingi zaidi ya zile ambazo amekatalia. Sijui kama umenielewa.
Kwa angeuza zile mali kweli akagawia maskini ama
Yesu anaongea kwa mafumbo na misemo. Kumwelewa Yesu anazunguka hivi. Jana nikawa nazungumza, nasema si watu wote wanaofukuza swara huwa wanamshika, lakini yule aliyemshika huwa amemfukuza. Sasa Yesu anazunguka hivi, anakujibu swali ili utafute jibu mwenyewe. Hakumwambia akauze, amemwambia kwa mfano huo, lakini yule mtu alikuwa achukue ile mali atumie kwa kazi za Yesu na kusaidia wasiojiweza. Kwa sababu kuna watu wana mali, pigia Yesu makofi. Kuna watu wana mali na wameshikilia mali zao hawawezi kuachilia. Kwa hiyo anapookoka na kumfuata Yesu, sasa zile pesa atumie kwa Yesu na asaidie na wengine walio na mahitaji. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwingine, tusaidianeni. Leo nimeacha hii nafasi mapema. Kuna mzee Tuti atakuja hapa baadaye. Kuna mwingine, tusaidianeni kwa mambo na maswali. Okay, nilikuwa nataka kuzungumzia jambo kuhusu kuelewa maandiko, na mimi pia nauliza pia mimi, si ni sawa? Ili tupate kuchanganua kitu kidogo. Maandiko katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema mwanamke asivae mavazi ya mwanamume Na mwanamume naye asivae mavazi ya mwanamke. Andiko likashuka mpaka likaja kwa Timotheo wa kwanza 2:9. Sisi na tuvae nguo za kustiri. Si ni sawa? Nguo ya kustiri inamaanisha ni nguo ambayo imekufunika vizuri na uko sawa. Lakini nijieleze kidogo. Mavazi, kuna nguo ya kustiri, kuna nguo nzuri na kuna nguo mbaya. Sasa nguo ya kustiri ni ile ambayo imekufunika mwili wote. Na unaweza kuvaa nguo nzuri kama hii yangu, niko smart. Sasa sawa, hii ni nguo nzuri tu, si sawa? Lakini kuna nguo mbaya ambayo sasa umevaa makwapa wazi, matiti nusu na maskati mafupi, hiyo inaitwa nguo mbaya. Lakini nguo nzuri na nguo ya kustiri huwa zinaweza kuendana. Kwa mfano, hebu simama Mama Pasta. Mama Pasta leo amevaa, sitaki lawama, ndio maana natumia mfano kwa nyumbani. Sitaki lawama. Mama Pasta leo amevaa nguo nzuri kwa sababu amevaa skirt na blouse na anapendeza nayo, si sawa? Lakini angevaa dera, ni nguo ya kumstiri. Si kama unaelewa. Dera imemstiri maana imemfunika sehemu zote za mwili. Lakini ile ni nguo nzuri, si dhambi. Ni nguo nzuri, si ndio? Lakini kuna nguo mbaya ambayo sasa ni mbaya. Sasa nilikuwa naleta mfano huu nikisema hivi, kuna ndoto ambazo zilikuja hapa kitambo ambazo zilikuwa zinasema kwamba nimeonyeshwa ya kwamba kuna wamama hapa ndani wanavaa baika na wanavaa zile kamata ngozi ndefu na fupi, alafu wanavaa madera juu yake wanafunika. Hiyo bado ni dhambi, kwa sababu Yesu hapendezwi na mabaika na hizo kamata ngozi zinazofichwa ndani. Nataka tuende tu vizuri, yaani roho si mimi, ni roho amene. Nataka kidogo tuelewe hili jambo. Okay, tukirudi kwa vazi la kustiri. Vazi la kustiri ni kwamba Magi pale, ama vazi zuri, Magi pale amevaa rinda, alafu Magi akaona kwamba nikienda kanisani pengine nitakuwa niko katika hali zangu za mwezi, chupi peke yake haitatosha, wacha niongeze na baika, hata hiyo ikipita itakuta baika iko, lakini baika iko ndani, alafu juu akavaa skati. Huyu mtu amefanya dhambi ama hajafanya dhambi, ama yuko katika hali gani? Nataka kuelewa amejistiri ama namna gani. Inueni mkono, tunataka tuchambue mambo mengine ambayo ni madogo madogo, tuangalie ukweli uko wapi. Hebu nipe mkono wako, nipe mkono wako. Ameona kwamba leo hali zangu si nzuri, nimevaa skati yangu nzuri kabisa mpaka chini vile Magi amevaa, lakini akaona kwa vile hali ilivyo aongeze na baika ili ajizibe zaidi, hata kukitokea accident ya magari yale mnayoyajua nayokimbia kule mwezini, yawe au awe anastiri. Karibu ndugu yangu Baraka, hebu jieleze vizuri. Nataka tuelewe haya mambo kwa njia nzuri, maana kuna lawama zingine na tunataka tujue kwamba huyu roho ananena vipi, eh?
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tukiangalia kwa mtazamo wa ndani zaidi, katika vazi la kustiri ni nguo ambayo haionyeshi uchi wa mtu,
Ndiyo. Amina.
na kuna ile hali ya kujikinga, pengine hiyo point ambayo ulikuwa unasema.
Ehe.
Sasa huyu mtu hayuko hali yake ya kawaida, manake ingekuwa kawaida angevaa ile vazi ya kujistiri kawaida, lakini sasa pengine kuna hii safari ya kule mwezini na anahofia pengine inaweza kumletea aibu.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Sasa ni lazima pia ile aibu aifinike mbele ya watu na hata mbele ya kanisa.
Ehe.
Sasa akifanya vile, hii si dhambi na hii ni mwelekeo mzuri, kwa sababu hebu mtu awe yuko pale alafu anaonekana kama
Nguo nyeupe labda imechafuka.
alafu imechafuka kidogo. Sasa ile haileti mtazamo mzuri, lakini akiwa pengine amejistiri vizuri, Ile naona yuko sawa mbele za Mungu na hata mbele za wanadamu.
Amina. Sasa wewe kwa mtazamo wako akivaa baika si sawa, si mbaya.
Kwa mtazamo wangu si mbaya hiyo, ni sawa.
Pigia Yesu makofi kidogo kidogo, tosha tosha tosha. Tosha, usipige makofi mazito. Sasa tunataka tuelewe kustirika ni vipi. Unajua tulichukua mambo haraka haraka. Kustirika ni vipi? Sio dera tu ndio kustirika. Nataka tuelewe kidogo, kama mmemwelewa Karabu. Dera tu sio kustirika. Kustirika ni vipi? Kabla sijaongea nataka Tuti aongee kwa sababu ameinua mkono. Naongea kwa kichache, tusaidianeni jamani. Na kama una jambo lingine linakusumbua akili, inua tu mkono. Sisi tunataka tupate ukweli. Ehe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nitasema nitaunga mkono ripoti ya Karabu na pia kuchangia hiyo kustiri ni vipi.
Ndio.
Kustiri nafikiri ni kuficha, yaani uchi mwili, yaani sehemu ya mwili isionekane.
Ndio. Ndio.
Na hata hiyo baika pia bado ni kujistiri.
Ehe.
Maana kwa kweli tuseme vile umehubiri vizuri, ukasema wanawake wanaweza kuhudumu.
Eh. Eh.
Tuseme kwa mfano kuna mama hapo amesimama hapo, mama ndiye wewe sasa, anahudumu na ako katika hiyo hali ambayo umesema, na hakujiwekea ulinzi wa vile wanajua wanajiwekeana, alafu hiyo hali impate ianze kutoka, aonekane tu amechafuka.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mm. Ehe.
Yale mahubiri yote ambayo atakuwa amehubiri yatapotea, bali tutaanza kusema na yule naye alikuwa anajifanya nini.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Ehe. Eh.
Kwa mfano kuna kitendo kilitokea kule bungeni, kuna mama alionekana hivi na akaonekana amechafuka, kumaanisha hakujistiri vizuri.
Eh. Mm. Ndio. Mhm.
Hiyo kitu ilisumbua sana ulimwengu. Tumsifu Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo kwangu mimi ni kujistiri katika hiyo hali ya kujivaa hiyo baika, maana yeye mwenyewe anajijua.
Amen. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa anajua anaenda kuhudumu ama anaenda mahali kuna watu, lazima ajikinge, na katika kule kujikinga ndio kujistiri kulingana na hiyo hali ambayo wao wenyewe wanapitia, lakini zaidi ya yote wataongea.
Yes. Ndio. Ndio. Amina.
Nikijibu swali la mama, kuna mama ameuliza hapa, nilikuwa nikitafakari, amesema ya kwamba Yesu akaulizwa nifanye nini ili ni urithi ufalme wa mbinguni?
Yule pale. Eh.
Na Yesu naye akajibu, kauze vile ulivyo navyo kisha upatie maskini, alafu unifuate.
Yes.
Nilikuwa nikitafakari hilo jambo, ni kwamba yule mtu alikuwa amejipatia mali kwa njia ya dhuluma. Tumsifu Yesu.
Ehe. Amina.
Maana Yesu anakuona kutoka ndani, anakuona vile ulivyo.
Yes.
Kwa hivyo alikuwa na mali nyingi, lakini zile mali alizipata kwa njia ya kudhulumu.
Ehe. Mm. Ndio.
Kwa mfano, Zakayo alipopatana na Yesu, akamwambia leo nitakuwa nyumbani mwako.
Ehe. Mm.
Zakayo baada ya Yesu kumtembelea ama baada ya kumpokea Yesu, alijiona vile alikuwa akidhulumu watu.
Mm. Ndio.
Zakayo mwenyewe akasema ya kwamba ikiwa kuna mtu nilimdhulumu, akuje nimregeshee mali yake.
Eh. Ndio.
So mali aliyokuwa nayo hakujipatia kwa njia ya haki.
Mm. Yes.
Ndiposa Yesu alikuwa anamwambia ya kwamba ukitaka kunifuata mimi, maana mimi nasimamia haki, ni lazima uende kulingana na sheria zangu za kuwa mwenye haki.
Mm.
Kwa hivyo ni zile mali zilipatikana kwa njia ya dhambi, kwa njia nyingine ni kuacha dhambi.
Amina. Makofi mazuri. Sasa Tuti, unataka kidogo tupanue pointi yako ndio niendelee na ile yangu. Unataka kusema kwamba mtu akiokoka na alikuwa amepata mali kiudhalimu, sasa azunguke akiwaregeshea wenyewe wote, alafu ndio si hebu hapo tueleze, kwa sababu
Yaani kulingana na pointi ya Yesu pale alipoongea na alipokutana na Zakayo, mama Zakayo baada ya kumpokea Yesu, maana Zakayo si alitamani kumuona Yesu na akamuona, hata akamwambia nitakuwa nyumbani kwako, nitakuwa mgeni wako.
ehe eh eh ehe ndio mm.
Ni Zakayo mwenyewe ndiye alisema, sio Yesu alimwambia.
Yes, au alijitolea.
Alijitolea, yani aligundua baada ya kumpokea Yesu,
Ah, makofi, makofi kwanza, makofi point hiyo, makofi kwanza.
baada ya kumpokea Yesu na akajiona zile dhambi zake, dhamira yake ikamshuhudia vile alikuwa akipata vile vitu si njia ya haki, na akahukumika kwa hilo.
Yeah, ehe. Yes. Ehe. Yes.
Na akaona ni vyema maana alitangaza mwenyewe, ikiwa kuna mtu nimemdhulumu aje nimregeshee.
Yes. Ndio.
Unaona? So alisema mwenyewe, na kama umesema mwenyewe fanya.
Yes.
Kama ukiongozwa na hivyo na Roho fanya. Kama hukuongozwa pia, kama vile yule mwingine hakuongozwa, alienda na uzuri wake na ikawa hivyo.
Amina. Ehe.
Barikiwa.
Ni Roho akuongoze. Makofi mazuri. Narudi kwa pointi yetu, Karabu bado hatujamalizana. Sasa umesema si vibaya mtu akibabaika akiwa amejistiri, ni nguo ya kustiri, naeleweka tena imekubalika. Sasa tulikuwa tunataka tujue, wakati mtu anasimama hapa na kusema nimeongozwa na Roho kwamba kuna wamama wanavaa mabaika na wanavaa makamata ngozi na Yesu amekataa, hebu tuambie huyu Roho huwa ameleta ujumbe gani ili tupate, unajua sasa tunataka tumuelewe huyu Roho vizuri, kwa sababu mtu atasema yani yeye hakuona mtu amevaa kwa macho, lakini ameletewa katika njozi na maono kwamba kuna wamama ndani wana mabaika na wana makamata ngozi, lakini nje wamevaa dera na skati ndefu ndefu. Yesu apendezwi na hiyo. Hiyo itasemaje? Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninachojua mimi na hata nikikuona wewe siwezi kukutambua hali yako ni ipi ama kukujua vizuri, lakini jinsi mwongeo wako na nikiishi na wewe nitakujua tabia zako na mwenendo wako.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Sasa sisi ambao tumeokoka sana ni tuwe lazima tunaingia katika mtazamo wa roho.
Yes.
Manake roho za uasi zipo na roho wa Mungu yupo.
Ndiyo. Yes.
Na huyu roho wa Mungu anatenda kazi na hii roho ya uasi inatenda kazi, zinafanana.
Ndiyo. Tena ziko na utambuzi.
Sasa hii roho ya uasi ndio huwa inakuja sana kwa nguvu. Mtu akivaa baika peke yake akitembea, hiyo direct wewe moja kwa moja unabana mlangoni, hauna no compromise kwa Mungu.
Direct. Amina. Ehe.
Lakini umevaa baika, umevaa skati, umestiri mwili, hapo kwa Mungu na kibali.
Ehe. Amina.
Warumi ni nini, Wakorintho wa pili nafikiri sijui ni 11 hapo kuna yule nino roho mchafu pale.
Ehe.
Nimesahau hiyo kifungu, Wakorintho, nafikiri Wakorintho wa pili.
Endelea tu ukiketi utatuambia.
Sasa ile roho huwa inakuja mfano ya kwamba ina uungu ndani, lakini kumbe ni malaika wa giza amejificha, amevaa roho ya nuru kiasi, ili atupoteze sisi na kutuangamiza.
Ehe. Ndio anatuonyesha hayo maono. Ehe.
Na nikitafakari saa hii, wale walionena hivyo hata hawako miongoni mwetu.
Ndio.
Ile roho imewasukuma nje, kwa sababu mahali roho wa giza akiwa yuko na roho wa nuru akiwa hapo, ile roho wa giza huwa anasukumwa nje na ile roho ya nuru.
Ehe. Ehe. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo pia sisi nasi tukipata mtazamo kama ule, mtu akija kwako ameniambia wewe unavaa sijui vest ukitembea huko ama ukiingia kanisani, nitasema sawa, nimesikia, lakini wacha pia nami niingie ndani maombi, nitafakari hii roho Yesu anifunulie, kama iko kwangu kweli, ing'oke iende kuzimu.
Amina. Keti tu ndugu Karabu, inapendeza. Nionyeshe marafiki zako nami nitakwambia tabia zako. Ukinionyesha rafiki zako, fulani ndo rafiki yangu, mimi nitakwambia tabia zako, maana nitajua tayari tabia zako ni zipi, ni zipi. Si ni sawa? Karabu kidogo ni clarify kitu alafu tutaendelea. Karabu ametoa pointi ambayo nilikuwa nitaiongea baadaye, ya kwamba ukivaa baika tu peke yake ama ile kamata ngozi alafu utembee nayo, haujajistiri, kwa sababu sehemu zako zote za mwili zinaonekana. Lakini kama utaivaa ndani kwa ajili ya kujistiri hali yako na nje umeziba mwili wako, mimi pia kwa upande wangu naona siyo dhambi, wapendwa. Kuna mambo mengine tuangalie sana kabla hatujahukumu wala kuongea. Siachi mlango wa watu kuvaa vile wanavyotaka, lakini tunaenda na hekima, kwa sababu tusipokuwa na hekima Tutahukumiana na pia tutaacha ambavyo havifai kuachwa na tukubali vile ambavyo havifai kukubaliwa. Si ni sawa? Okay, nataka pia niipanue kidogo, kama kuna mtu ana jambo ataeleza. Kwa watoto wadogo chini ya miaka 10 kurudi chini, hawa watoto wetu mara nyingine labda wanaweza kutaka kucheza na wenzao, na ukimvalisha nguo ambayo haitamstiri vile atakavyoketi, inaweza kuwa hata jistiri mbele ya wenzake anaocheza nao, si ni sawa? Kwa sababu labda pengine hizo suruali ndogo labda hakuna, ama labda ni wakati wa baridi, umemvalisha ile ndefu ile, si ni sawa? Ndiyo tunaweza kuhukumiana kwamba ni dhambi, lakini kama ni kwa hali ya kumstiri mtoto pia tuangalie hizo hali, si ni sawa? Tuangalie, kwa sababu tukifunga kabisa, unaweza kusafiri na mtoto mahali kuna baridi, ama hapa Mombasa weather iwe ya baridi tupu, na wewe umemkaza mtoto, haufuniki hizo sehemu, kwa sababu akivaa ile suruali ndefu itakuwa sasa ni dhambi. Lakini anaivaa kwa nia gani? Kwa sababu ya baridi, ni msimu wa baridi. Sasa ukitembelea mwenzako, ukimpata mtoto wake amevaa vile, usiwe na haraka kumhukumu, jaribu kufikiria ni nini inatendeka mahali hapa, ili tusaidiane njia moja au nyingine, si sawa? Umekuja kwangu, umepata mtoto wangu amevaa ile ndefu ile hivi, unaanza kunihukumu, mchungaji, mbona mtoto wake anavaa vile na ni dhambi? Ndiyo, kuna sababu, kwa sababu wakati wa joto hata atavalishwa kweli hiyo kweli? Atavalishwa hiyo kweli? Hatavalishwa, si ni sawa? Lakini wakati wa baridi ni sawa. Okay, mtoto mchanga amevalishwa hiyo, anaenda kulala, unasema huyu mtoto ni dhambi kumvalisha hii, na ni mtoto mchanga miezi 2, amevalishwa long ndio alale. Kuna ile yao inaitwa nini, ile ya kutoka hapa mpaka huko chini, wana jina lake hapo,
Kunyaji,
hiyo.
kunyaji.
Sasa hiyo amevaa mtoto na mhukumu mwenzako ni dhambi hii. Alafu nataka niulize, je, hii roho inayosema kwamba mtu amevaa baika ndani ni dhambi, anatufundisha nini kuhusu kustiri? Sijui kama kuna mtu atanieleza vizuri hapo nielewe. Ni baika haitakikani ama ni kujistiri ndio haitakikani?
Ni baika.
Sijui kama tutaelezana vipi hapo, kwa sababu
Ni baika. I think hiyo baika naona haitakikani.
na baika ni nguo na inavaliwa kwa wakati wake.
Yes. Hata hiyo tight.
Kwa sababu umejistiri mwili wako ndani, hukutembea nayo. Ni ukivaa hiyo baika tu ama uvaa hiyo kamata ngozi alafu enda mferejini. Hiyo nayo.
Nauliza swali.
Karibu karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuwa nataka tu kuchangia.
Amina.
Unajua vitu zingine zinaonekana kama ni dhambi na sisi wenyewe tunakosea. Kwa mfano, sasa najua kuna wengine watanikopi vibaya, lakini sasa hali ya sasa duniani, mazingira ya sasa ni mpaka mtu ajistiri. Kwa mfano, kuna nyanya alibakwa pale karibu na kwetu. Na kitu ilimsaidia kitambo wale watu wavue ile baika, akapiga nduru, akawa ameseviwa. Alikuwa abakwa.
Oh, alikuwa na ni raping, Anabakwa.
Alikuwa almost, alikuwa almost. Sasa ile kung'ang'ana, wale watu wanang'ang'ana kumtoa ile baika ndio kidogo akapona. Lakini wewe fikiria ile process ya kutoa ile baika ingekuwa haiko.
Ingekuwa haiko.
Then
Wangepata rahisi sana.
wangepiga mara moja. So kitu najaribu kusema ni kwamba mimi mara nyingine mtu anaweza kuona mimi ni kichwa ngumu, lakini I normally listen to Holy Spirit, kwa sababu mtoto wangu msichana alikuwa juu kukaa, hata kulala alikuwa hawezi jua kulala because niko na kijana mkubwa. Sasa ili vile anakaa mpaka nimpate baika ama tight alale nayo.
Kwa sababu wako kwa nyumba moja na huyu ni kijana mkubwa.
Yes. Tena hii dera sasa hivi ukiangalia kuna dera hapa nilimpatia ni mfano. Kuna mtu kuna dera hapa amevaa. Okay. Amevaa dera. Hebu simama mami kidogo, nataka kuonyesha kitu.
Simama tu kidogo.
Hebu simama pale mbele kidogo. Au usipande huko juu, hapo tu. Haya, sio siko hivyo. Ni vizuri sana akivalia tight ndani. Najua utakosoa. Akivalia tight ndani kwa sababu gani? Wakati anavaa kamisi.
Yenye kwa ndani si ni ile tu ya kawaida, ile kufulia kawaida. Lakini wakati anavaa tight ama biker inamsitiri vizuri. Inamsitiri vizuri. Sana sana sisi tunatumanga wasichana huko, njoo kae mami. Tunatuma watoto wasichana nikimbilie dukani na ni usiku maybe. Na ako na hiyo dera ambayo tunakataa ni mbaya. Wakati anakimbia pale kuna vijana saa hii. Wakati mtoto anastirika na ile biker na ile tight. Kitu ambacho nimejaribu kuunga mkono mtumishi ni ile usitembee nayo.
Mtumishi Karame, hiyo kutembea nayo.
Lakini sana sana kwa dera eka tight ama biker. Eka tight ama biker. Alafu sio ati kwa sababu ya periods peke yake ndio unafaa tuweke nini tight ama hiyo, kwa sababu mwanamke ukijua unaenda kwa tende, si unajua unajisitiri. Kwani wale wazee wa kitambo kulikuwa na tight na tight na biker? Ama so ulikuwa unajiweka vitu zako. Lakini saa hii tunaenda na vile hali ilivyo. Mtoto huwezi kumwacha akae kama abi hivi.
Ndio.
Najua ni dhambi itaonekana tu pale Beroya, itakuwa tu ni Beroya. So kitu ambayo iko ni kwamba jisitiri mwanamke. Saa hii kwanza ukienda ukivaa saa hii ni bure tu. Mwanadada, kuna vile unasikia sikia dera bure.
Na upepo ikija labda ibebe hiyo dera juu.
Exactly ndio nazungumzia.
Kwa sababu
Kuna dera aina nyingi.
kuna kisulisuli utakuwa umefunika hapa macho yote.
Kuna dera aina nyingi.
Kuna kisulisuli.
Unaona kama ya huyu. Unaona kama ya huyu mama. Unaona kama hii dera. Hii dera inafika chini hivi. Na kuna wale ambao wanapenda dera kubwa. Wakati wa kisulisuli, ndugu yangu utajua haujui. So kuna umuhimu wa tight na dera.
Imekuziba uso. Amina. Pigia Yesu makofi. Kabla sijampa mtu nafasi, Bartimayo chukua hiyo nafasi. Wewe ulikuwa umeinua mkono. Emily, asante kwa changizo yako. Tunaenda tukifundishana, si sawa? Na ninaomba hivi wapendwa, ninajua kuna wale watasema Pastor Ongoro ameanguka, angalia mafunzo yake. Tunajaribu tu kutafuta njia ya kusaidiana. Je, maana ya kustiri ni nini? Kujistiri ni vipi? Tuelewe hapo tu. Lakini kama nimeanguka pia ni sawa. Twende.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi kwanza mtumishi, kuna hao watu ambao wasema nimeonyeshwa ama ni hao manabii wengi.
Ehe. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza tukiangalia pale katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza 4:1 pale, Paulo anatuonya sana hizi roho tusijaribu kwamba zinatokana kwa Yesu ama zinatokana kwa yule jamaa mwingine.
Ehe. Ehe. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wa mapembe.
Kwa sababu wajua kuna watu, mtu anaweza kuja aseme wacha niangalie yule mtumishi fulani nimwangushe, anakuja anatunga ndoto.
Ndio.
Anakuja anasema basi nimeota sisi sote tumepaa, lakini najaribu kuangalia wapi Bartimayo hayuko.
Hayuko.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa
Mimi nikitoka hapo miguu itaisha nguvu. Nasema sasa unaanza kukumbuka hata yale maono ambayo ulitenda, nasema mimi nimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza kabisa hizo roho tuziangalie kwamba zinatokana wapi.
Ndio.
Alafu upande wa kujistiri, mimi naona ni vyema sana haswa wamama au wasichana wajistiri. Yaani kule kuna nguo ambao unavaa.
Ndio.
Unajua kama kitambo nilikuwa naona nyanyangu alikuwa anapenda kuvaa kinyasa. Bwana Yesu asifiwe.
Walikuwa wanavaa, hata mimi nakumbuka na
Kitambo nyanyangu yeye alikuwa anapenda kinyasa sana, lakini tena iko na ya jeans kabisa, iko na mfuko kabisa, pesa zake huwa zinaishi hapo kabisa.
pesa zake ziko huko ndani. Mfuko, iko na mfuko kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ilikuwa hata huwezi kupata hiyo pesa yake, na unajua umri pia ukienda huwa hata ile kukaa huwa inarudi chini. Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Akili inarudi kama mtoto.
Sasa anaweza keti hata kama amefanya 180. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nasema waweza vaa nguo alafu Kule kwa ndani pia unavaa nguo ambayo iko gangari kidogo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kujistiri naona uko sawa, haswa ukiwa umevalia nguo ambayo imekubana vizuri. Alafu unaweka nyingine kwa hiyo.
Amen. Makofi kwa Yesu. Hata hii dera tu usipovaa hiyo kufuli ya ndani, ukitembea inaonekana tu iko hali yako, mtu anajua hukujistiri. Kwa sababu dera tupu pia mtu anakuona tu. Ni kama hao wenzetu wengine Waswahili wanavyovaa dera tupu, alafu ameichukua ameifunga, ameitia hapa sasa. Sasa kila kitu kinaonekana. Tulia kidogo Pastor James, wa mama ni viumbe muhimu. Twende mama. Priority kwa wamama.
Yes.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwangu mimi ukiangalia kama miaka pale nyuma ilikuwa miaka 4 na hiyo mambo ya baika ilikuja ikatusumbua mama sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kuna baadhi ya mama walisema hapana, kama mimi roho bado hajanifunulia, mimi nitaivaa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa mmoja wao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuchukue mfano kama mama, kama bra. Si mwanamke unavaa bra.
Ndio.
Sina siri. Hata huku chini lazima tustiri.
Ndio.
Kama wazee kuna ile vest.
Vest.
Si unajistiri? Unaweka shati juu. Huku chini kuna ile inaitwa boxer.
Boxer.
Kuna ingine imeletwa ya wazee inafika hapa. Inaitwa kama hot pants. Lakini ya wazee. Mzee unaniambia utavaa kwa kuwa mama amekununulia hii, utavaa. Si unavaa? Lakini unajistiri. Haya ni ya nje.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Baadaye mchungaji mkuu anaongelea sehemu mbili, ya ndani, ya rohoni na nje, ama ya nje peke yake.
Wewe tufundishe, twende tu.
Tukiangalia kama upande wa rohoni, tusiangalie tu haya ya nje peke yake.
Ndio.
Pia kuna yale ya rohoni. Ile bike ya rohoni, yale machafu ya rohoni. Tuyatoe yale ya rohoni mwanzo.
Yes.
Ndiposa waambie mwenzako hii bike Yesu haiti. Kitambo ufika pale madhabahuni. Wamama, Yesu amenionyesha msivae bike. Wewe yako ya rohoni umeitoa mwanzo, ndio uje utoe huyu ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona ni sawa.
Amen.
Ni sawa kabisa.
Amina.
Maana aliyezileta hakuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwa Yesu.
Hata kuna baadhi ya nguo, hiyo nguo mimi pale kuna nguo zingine kweli hazipendezi. Siwezi enda kununua nguo ambayo imechora sijui kichwa cha kobra ama imechora nyoka. Nanunua nguo ambayo najua nikivaa niko sawa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanadamu, mbele ya wanadamu. Kwangu ni sawa. Vile ninavyovaa bra hivi, mwanamke unavaa bra, huwezi sema umezaa, umejifungua na matiti umeachilia. Si maziwa yatamwagika.
Na pia haitarudi vile inatakikana, itabembea.
Unajistiri. Tunavaa bra na tunavaa baika na tunavaa na chupi ndani. Na tunakuwa sawa.
Amina. Makofi kwa Yesu. Hebu nitulia na kuona. Kuona, tulia kidogo. Kuna wengine kule, Mama Masabo, tupatie wa mama. Emily, nitarudi kwako baadaye kidogo. Usiwe na wasiwasi.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Hakika mambo ya kujistiri ni ya muhimu.
Ndio.
Juu kuna nguo zingine zinavaliwa kwa wakati. Kama vile Biblia ilivyosema katika kitabu cha Mhubiri 3, tutambue nyakati na majira.
Kila kitu na wakati wake.
Kuna season. Hawa watoto wangu wa kisichana walikuwa kuna subject wanataka waende wakaswim pamoja na walimu wao.
Ndio.
Sasa walikuja wakaniambia, mama, sasa tunakuwa twende tukaswim, tutaenda nguo gani? Nikamwambia, kuna nguo za swimming. Akasema sasa tunaambiwa tukivaa ni dhambi. Itakuwaje? Nikamwambia kwa huo wakati inafaa.
Ndio.
Nilienda town nikawanunulia na wakavaa na wakaenda wakaswim, na sasa hivi wao wanazivaa kama nimewapeleka swim.
Ndio.
Utaona wakivaa wakitembea.
Yes.
Kwa sababu kwa wakati wakijistiri ni haki yao.
Yes.
Na kuna nguo zingine pia kama trouser. Trouser pia ni nguo nyingine ambayo mwanamke anaweza akajistiri nayo. Haswa kwa Swahili ambapo watu wanawake wako kwa mijengo na wanajenga ghorofa.
Ndio.
Mafundi walio pale ni wanaume.
Yes.
Kuna zile stairs, hakuna lift kwa utasimama hivi ukienda. Kuna zile stairs wakiinua miguu wanaume wengine wako chini wanajaza kokoto.
Wanachungulia, wanakula chabwe, chabwe. Naitwa chabwe hiyo, mzee chabwe nani?
Sasa utakuta dada kama Yuko katika maeneo yale. Bila trouser ile kazi hawezi fanya. Utamwona asubuhi mama yule amekuja na dera tu vizuri na akiwezekana hata na leso amejistiri. Lakini akiingia kwa ile kazi utamwona amebadilisha nguo za kazi, amevaa trouser, amefunga kamba, si ati ni belt pale wanatumia watu wa kujenga, ni kamba wametengeneza wanafunga, alafu anavaa na shati yake, yuko kazi.
Ndio. Yes. Yes.
Je, si yule mama amejistiri kwa ile wakati? Na si inafaa kwa ile wakati?
Yes.
Kwa hivyo tukitambua wakati na majira tutaenda sawa.
Amina.
Amina.
Makofi kwa Yesu. Hata kuna wanadada ni mechanic, analala huko chini ya gari anajipanua. Sasa kama hatavaa overall huyo dada hapo chini ya gari, si watu hawataenda zao siku hiyo. Kutakuwa na mkutano wa ghafla hapo karibu na gari. Kwa hivyo ni lazima avae tu overall, si ni sawa? Avae overall. Lakini kuna mama mmoja alinunuliwa chupi dazani moja na mumewe, zote za kufanana. Yeye akamuuliza mumewe, sasa wewe unanunua rangi moja, watu watanionaje? Sasa hao watu wanaona wapi? Haya, twende. Emily, usipoteze pointi yako. Alfred, tulia nimalize na wamama. Usipoteze pointi yako. Ilikuwa imeshikana tu na hii ya karibu na huyo, eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Langu kidogo mama Masabo amejaribu ku clarify.
Okay.
Nilikuwa nataka kusema kuna time nilikuwa nachukua kabeji kwa lori. Na pale asubuhi kurauka pale ni mbio zako because utakosa. So ilikuwa pako pale pale juu na sasa nilikuwa ninavaa ile jeans. Na sikuwa navalia nyumbani ndo naenda, mimi natoka na jeans yangu maana naenda kazini. Na si kwamba itafanya mimi nisikuwe sijaokoka bado. Mimi najua Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Alafu kuna kazi kama hii ya usoja. Wanawake sasa hivi wanaajiriwa na wanaume. Hauwezi ukakosa kuvaa kwa sababu sasa mimi ni mteule pale, siwezi kuvaa nini trouser na mimi na nini. Haya, mtoto wangu pale anani footballer. Najua utasema boli ni mbaya. Anapenda sana football. Mara nyingi aliniambia nikutana na Sister Maggie. Nikamwambia, mbona umevaa hivyo? Akaniambia, mimi ni footballer. Mimi nikamwambia tu sawa, lakini nilijua kuna vile Maggie aliulizana. Sasa swali langu lilikuwa linakuja pale. Hiyo kuvaa jezi. Kiwanjani utapita na skirt? Na utaniambia pengine football ni mbaya. Alafu nimesikia mama nani akisema, bibi ya Beni hapa akisema wazee kuna vile kuna boxer, kuna nini, kuna nini. Wazee tahadhari. Kuna ingine pale ina oh, sisi siko couple seminar.
Jumamosi.
Sawa sawa. So kwa hivyo hiyo swali langu anavaa jezi ni makosa?
Jumamosi. Amina. Emily, nafikiri ushajijibu kwamba nitasema football ni makosa.
Kulingana na hapa makudani basi najua labda.
Sasa hapo hilo swali tuliweke kando, tulitafutie hekima, si sawa? Kwa sababu tukilijibu moja kwa moja tunaweza koroga.
Sawa.
Wacha tulitafutie hekima, si sawa? Magi karibu. Alfred pale. Alfred pale. Alafu kuna Pastor James, eh? Karibu karibu.
Tumupe sifa huyu Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kweli kabisa mchungaji, haya mambo ni sawa tuyaangalie kiundani.
Ndio.
Siku moja niliona maajabu ya Musa ikiwa pale sehemu ya Tononoka pale uwanjani kabisa.
Yes.
Kuna ghorofa hapo, kuna kama flati 10 juu. Sasa ikawa ni muda wa mchana, tumeshuka tunatumia chakula ya mchana pale. Sasa upande huu kuna kihoteli, kuna wale wafanyaji kazi wakatumwa chakula wavuke barabara pale. Amen.
Amina.
Alipobeba ile chakula kwenda nayo, anavuka ile barabara, kufika pale barabarani, kimbunga cha maajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kimbunga kikatokea pale pale. Halafu sasa kimbunga nacho kikafanya maneno makali sana.
Yes.
Ikachukua hiyo sketi ikaivuta juu, alafu ameshikilia chakula mikono yote miwili.
Mikono yote.
Mikono yote miwili, huku ameshika chakula, huku ameshika chakula.
Uliona? Uliona?
Niliona.
Uliona?
Niliona.
Uliona Alfred?
Alafu cha ajabu kabisa, huyu ni msichana ujue, na hana ndani, hakuna chochote.
Amina.
Wewe unasema hizi ndogo ndogo hizi, huyu alikuwa hivyo,
Amina. Eh. Eh.
alikuwa hivyo. Alafu sketi ikawa imekuja juu, alafu mwenye gari amefika.
Eh.
Mwenye gari alifunga breki, aliitana mbinguni. Yeye badala ya kujitetea aone labda kuna kuja gari aweke chakula, labda akimbie kando, aliweka chakula chini kwanza, anateremsha skati. Na ni msichana huyu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili jambo nalipeleka kwa vijana mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amina.
Sikudanganyi, siku hizi ukweli wa mambo ni kwamba upendo hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hii kilichobaki ni msisimuko peke yake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke kupendwa na mwanaume ni yule mwenye tabia nzuri na kutii.
Tabia.
Bwana Yesu asifiwe.
Tabia.
Ukitii na kujistiri vizuri mwili wako, hata uwe kijana, mwanamume wa kukufuata na kukwambia nataka nikuoe, anakuangalia vile ulivyo.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni wa kukuoa, atakuoa kulingana na vile utakavyojiweka.
Majibu na tabia, sio mwili wazi.
Majibu na tabia zako.
Mm.
Na ukiwa ni mtu wa kujistiri vizuri, wakati yule mwanaume hata kama ni wale sijui mayoyo, kama anataka kukudanganya, atajua hapa mahali si kwa kuingia, kwa sababu ataangalia kwanza mwenendo wa mavazi yako.
Eh. Yes.
Huyu mtu si klasi yangu, hatutaelewana.
Aha. Si wa kuchezea.
Ni kwa sababu gani? Matendo yako yanasoma kwamba huyu mtu siye, ni wa Yesu.
Si wa kuchezea huyu. Ndio.
Chungeni sana, vaeni nguo mkijistiri, nanyi Mungu mtafika pale mbinguni.
Amina. Makofi mazuri kwanza. Jamani, pointi ya Alfred kabla sijapeana nafasi. Vijana, sikieni tu. Ukitaka kujionyesha mwili wako wazi utapendwa. Dhahabu inafichwa. Dhahabu inafichwa. Mtu akishakuona wewe mwili wazi wazi, kweli atakutaka kweli? Jistiri, na ukijistiri kwa tabia zako utapendwa. Makofi kwa Yesu. Lakini kuna wasichana ama vijana wanafikiria kwamba kuacha miili yao wazi ndio watapendwa. Watakao kufuata wewe ni wale wa biashara na kukuharibia maisha, lakini wa kuoa hata kuja hapo. Makofi kwa Yesu. Pastor James tulia, mpe Magi. Pastor James tulia, mpe Magi kwanza. Nafikiri bado Pastor James na Tuti. Hata Mwambuye haya basi. Tuchukue dakika kidogo kidogo. Naona tumeenda. Twende Magi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Wasomaji kaeni tayari, kaeni tayari, ana Biblia yule.
Mimi mwenyewe tayari nimesoma.
Haya sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kweli kitambo hata mimi nilikuwa napinga. Ilikuwa sipendi kuona mwanamke ama mtoto amevalishwa suruali kwa ndani, ile trouser ama tight.
Eh. Ndio. Ehe.
Lakini juzi mama mtumishi akawa amemleta Dorcas ako na ile tight.
Ehe.
Nikamrudisha nyumbani nikamwambia mwambie mama kuvalishe skati juu ya hiyo tight.
Ehe.
Sikumwambia nenda ukavuliwe hiyo trouser.
Ndio, ndio.
Unaona?
Eh.
Sasa mimi nilipata ufunuo, ila sitaki kusema sijui roho ama nini, niseme Maria alisema, roho amesema.
Eh. Ah ah. Mm.
Mimi nilipata ufunuo mbalimbali na pia kwa maandiko.
Eh.
Kama kuna mwenye ataka kusoma, ndio maana naambia kuna hii kitu moja, huwa kuna mtumishi anasema soma Biblia nzima uimalize.
Eh. Ndio.
Watu wa ule mtumishi anaonekana ni yani hana akili sana.
Ehe.
Lakini mimi nilichukua hatua ya kusoma hii Biblia yote. Na sasa mtumishi alipoitaja nikaelewa kumbe kuna mahali huyu pale wakati wa Musa aliambiwa hivi Kutoka 39:27, nao wakafanya hizo kanzu za nguo ya kitani nzuri ya kufumwa.
Haya. Kidogo kidogo umetupeleka mbio. Unajua hapa tunataka tupate kitu clear. Kama uko right tukupe tiki tu, sisi tubwage yote. Ni Kutoka ngapi?
39 27.
39 27.
Nao wakafanya hizo kanzu za nguo ya kitani nzuri ya kufumwa kwa Haruni na kwa wanawe. Mtumishi, mimi Swali kwako. Hao wana wa Haruni walikuwa waume peke yake ama kulikuwa kuna wanawake ndani yake?
Biblia ndio itatueleza kama wanawe walikuwa.
Mtu akiwa na nafasi asome hiyo kitabu hii ya Kutoka apate huo ufunuo. Na hicho kilemba cha nguo ya kitani nzuri, kilemba ni cha wapi?
Kichwani.
Kichwani. Na zile kofia nzuri za kitani bado ni ya kichwa. Na hizo suruali za nguo ya kitani nzuri iliyosokotwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo mbele ukiendelea utapata ufunuo zaidi. Mimi kitu yenye nilijifunza saa hii, kuna hii tunasema kujistiri ni sawa. Wengine wanasema sijui ukienda kuogelea ama football ama nini. Sisi ni barua ya ulimwengu. Mimi nitamwaga ukweli wangu wote. Ni sawa mtoto kuvalishwa tight ama biker kwa ndani pamoja akiwa na vazi lingine kwa juu, akiwa amestiriwa.
Yes. Ndio. Yes.
Kisha tusivalishe watoto ati ni miniskirt alafu unasema ako na tight, bado unatenda makosa, kwa sababu unaambiwa mstiri mtoto. Mtoto akiwa na nguo yake ndefu umemvalisha tight kwa ndani, nasema maybe akicheza ataonekana uchi. Ni kweli, mvalishe tight kwa ndani ama biker. Mwanamke sawa sawa ni hivyo. Wakati mwingine kuna baridi. Mwanzo kama hii fule yangu sasa ikibebwa, kama sina nguo nyingine ya ndani utaona vituko. Sasa mimi kwangu mimi kama ingelikuwa ni sawa, ninaweza kuvaa biker ama nivae tight, lakini nguo yangu ni ngapi? Ni ndefu.
Ndio.
Naona tunasema sisi ni barua. Wakati mtoto wako yuko pale ni footballer, amevaa msuruali, yule mtaifa anasoma nini kwa yule mtoto? Kwanza ameona mapaja vile yamechora, ameona matako vile yamechora. Sasa yule mtaifa anasoma nini kwa yule mtoto wako?
Ndio.
Ya pili, tunaenda swimming. Pale swimming tunatakiwa tutofautishe kati ya mtoto wa kimataifa na mtoto wa mteule. Sasa mimi wa mteule bado nimemvalisha huku matako yanaonekana, sijui nimemvalisha mtaiti, suruali imebana. Hebu niambie, kutakuwa na uteule hapo kweli?
Magi, nakuuliza. I'm just asking you.
Kuna patie mic, umeuliza swali alafu unaregeshewa mic. Akimaliza mregesheni mic.
Mimi naomba unisaidie. Sasa huyu msichana ni footballer na wako pale kiwanjani. Hata tembea na hiyo nini pengine akienda nyumbani. Sasa wameingia in uniform wanacheza boli. Huyu wangu awe na dera na nini na tight. Asivae jezi kama wengine. Maana kwa kiwanja kwa kiwanja.
Patieni mic Magi.
Ama hapo pia kuna uteule.
Patie Magi mic. Hatimaye naona uzee umeanza kuingia. Twende kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu. Mimi nimesema hivyo kwa sababu gani? Kuna wakati mmoja sisi tulipelekwa swimming na mamangu. Hapo zamani, siku hizi siendangi beach. Maana kule najua kuna mambo mengi. Tukawa tumeambiwa na jirani mmoja, tumvalishe mtu wako tight. Mama alipotuvalisha ile suruali, sikuwa na amani. Kwa sababu nilikutana na vijana niko mdogo tena, wewe nao una shape, wewe nao una huko nyuma, wewe nao una nini? Unaona vitu kama hizo. Tunaweka jina la Yesu litukane kwa sababu ya tamaa zetu. Maandiko yanasema ni kitu gani kitakutenga na Bwana Mungu wako? Je, ni kazi? Ni kazi? Ni mali? Ni fedha? Hakuna kitakachokutenga na nani? Na Bwana. Ukijua kitu hichi nafanya, mimi naleta kwa jumla. Ukijua kitu hichi nafanya na hakitampendeza Bwana, lazima tukubali kutengana na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunastahili kutengana hata kama ni kitu unalipwa malaki, lakini unasema kwa sababu ya Bwana ninafanya nini? Tusiseme tunamkubali Bwana 50 na Bwana 50. Maandiko yanasema tuwe 100 kwa 100, njia ni nyembamba iendayo wapi? Uzimani. Utaniambia utavaa suruali alafu Bwana akishuka unyakuliwe.
Amina. Atisha.
Mimi nakwambia hapo utakosa mbingu 100 kwa 100. Kama unaona football inakutenga na Bwana, tengana na football.
Amina.
Barikiwe na Yesu.
Nianze na nani? Nafikiri tuko kwa hilo swala la Magi. Haya, twende.
Nataka nimuulize swali.
Ehe.
Wale ulivyosema uko na shepu sijui nini, dhamira yako ya ndani ilikuashiria nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Chukua muda mfupi tafadhali.
Sawa mtumishi. Kuna vitu vingine tunasema dhamira. Wapendwa, tujitafakari. Tujitafakari.
Amina.
Kwa sababu huyo amesema wale waliokuwa wanasema shepu. Mathayo inasemaje? Mwanaume akikutazama kwa macho, akikutamani, umemfanya nini? Umemfanya atende dhambi. Mimi nikikufa saa hiyo nikienda mbinguni, wale wanaume wamenitamani, ninarithi nchi? Ninaikosa. Kwa hiyo hii mbingu sio rahisi. Hili neno lote lazima tulitimize kwa ukamilifu wa Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mbarikiwe na Yesu.
Amen. Haya, mzee Tuti. Patie Tuti pale. Patie Tuti tafadhalini, tuende tu kwa upole. Haya ni mambo ambayo kidogo ni mazito tu, twende tu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Magi ako sawa kwa sababu Roho aliye ndani yake anamsaidia.
Kidogo.
Lakini nataka ninene jambo moja ya kwamba vijana wengi naona wanasumbuana na mdada pale kwa sababu ya watoto. Vijana wengi huwa hawajaokoka, wacha niseme hivi. Vijana wengi hawajaokoka.
Ndio.
Hata kama tunawafunza hapa, lakini hawajafanya uamuzi wao wenyewe wa kumfanyia Mungu kazi.
Wao wenyewe.
Kwa hivyo wao wanaweza kufanya hayo mambo kwa sababu hawajaamua. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini yule ambaye ameamua ataendelea kumtumikia Mungu kulingana, akiweka heshima yake kama Magi. Magi naweza kusema ameokoka, maana tumeona mwenendo wake mpaka amepata ndoa yake.
Yes.
Kwa hivyo Magi, Mungu akusaidie na uendelee namna hiyo.
Yes.
Lakini vijana wengi hawajachukua hatua ya kuokoka. Kwa hivyo anaweza akapiga football kama msichana wa yule dada, anaweza akaenda huko beach kwa sababu hawajafanya uamuzi. Lakini wamama, mnataka kupoteza hii point ya mchungaji. Mchungaji alisema kujistiri, lakini mumeweka mambo ya malongi sijui nini. Okay, mavazi yote inaweza kuwa ni kujistiri. Je, mimi pia nikivaa rinda na nitembee nalo mtanichukuliaje? Maana nyinyi wanawake mnavaa malongi na mkiulizwa mtasema ni kujistiri. Haya, sisi wazee nasi tuvaa marinda na tutembee nayo, mkituuliza tuseme tunajistiri na sisi, itakuwaje sasa?
Amina.
Mimi nikuje hapa na rinda langu la mke wangu mwanzo, nikuje hapa niseme na mimi pia nimejistiri, itakuwaje?
Amina. Amina. Amina.
Jamani, tuheshimu Yesu.
Amina.
Kama ni baika mtumishi, tumeelezana vizuri, iko wakati wake, kama mtumishi Masambo bila alisema, hali zile zenu zikitokea na unahisi ya kwamba unaenda mahali ambapo kuna watu wengi, unaweza ukaaibika, ni vizuri kujistiri, lakini isiyo mnaipanua ili tumtendee Mungu dhambi.
Ndiyo.
Mimi nakataa hiyo.
Hiyo itakuwa makosa. Makofi kwa Yesu. Nafikiri pointi ya Mama Masabo ulikuwa umeielewa. Kazi. Wakati mtu yuko kwa kazi fulani, sio mazoea. Haya mambo yakifanyika kwa mazoea yatatupa shida. Alafu pointi yako tu tunajaribu kuelewa kwamba mtoto anapozaliwa mpaka afike miaka 15 ama 18 bado hajafanya uamuzi wake mwenyewe wa kuokoka. Hapo ndio nafikiri unaleta. Sasa itafika wakati yeye mwenyewe ataamua nataka Yesu. Sasa wakati huo ni aache hizo sasa zote. Hapo ndio kidogo unaleta. Kwa sababu tunaweza kuwasukuma sukuma na hata akifika hiyo 18 akaruka akawa hata hayuko kwa hiyo line. Si sawa? Sasa hapo kidogo haya mambo yote tunaongea hapa leo yanahitaji mtu mwenye hekima, hata kama unajua Biblia. Unaweza kuwa unajua Biblia na una hekima. Yanahitaji tu hekima. Mama Saba amesema kwa wakati wake. Mama yuko kazini huo wakati. Sasa akiwa atapanda stairs na haijawekwa lift, ni nyumba ndio inajengwa, kuna wale jamaa wamesimama na sasa si afadhali avae hiyo kwa kazi, akitoka hapo anavaa anaenda nyumbani. Si ni sawa? Hiyo inaeleweka. Na pia watoto wetu, vile tunavyosema watoto wetu, Magia ametupa point tu, unaweza kumvalisha huyo mtoto hiyo suruale, lakini umvalishe na nguo juu, si ni sawa? Amejistiri, hata akikaa hivi wale wengine hawatamuona, si ni sawa?
Sinaeleweka? Maki wewe umeongea sana.
Naomba kumalizia hapo yenye unasema.
Utachukua muda mrefu. Haya, twende. Chukua muda ili wenzako nao wapate nafasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi, mimi naomba tuniweke hapa clear. Kuna hii nimesema watoto. Unaona mtoto kama huyu, si unaona hii nguo ni ndefu? Hata mtu akimwona anajua mtoto ni wa mteule, si ndio? Alafu amevalishwa tight ndani, ana shida gani? Ana makosa. Haya, kuna ile tunasema wazazi ndio tunavaa nguo ziko na mikono mirefu, lakini watoto wanavalishwa mikono wazi.
Na makwapa wazi.
Sisi wakubwa tunasema tunaficha makwapa. Unajua mtoto ni kama roho unaipanda ndani yake. Ukipanda roho ya kujistiri ndani yake, hata akiwa mkubwa, ile roho bado inaambatana na yeye, maanake amezoea kufanya nini? Kujistiri. Sitaki nije kwa makanisa mengine. Kuna wengine mtumishi, kuna wale wamefika viwango vya ajabu. Nimesema mwanamke anaweza kuvaa tight sababu gani? Kuna wale wanaviviwa Roho Mtakatifu, wanashindwa kujizuia zile nguvu, maana Kristo ni moto ulao. Ameshindwa, maybe anatetemeka, anguke hapa, hana tight ndani ama hana suruali ndani, tutaona kila kitu, si ndio hivyo?
Amen.
Tutamwaibisha Kristo. Lakini anapovaa ule suruali, hata akiangushwa na zile nguvu za Roho, tuna uwezo wa kuona kwamba amejistiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu kuna kitu kingine inasema kwamba wanawake wavae mavazi ya wanawake na wanaume ya kiume, si ndio? Wasivae mavazi ya wanaume. Kuna kama sahii tunasema oh, sijui mtoto wangu ni football. Ndio nimesema kuna vitu vingine itabidi tujitenge navyo ili tukaurithi ufalme wa mbinguni. Kuna kama tunasema kwa sababu ya kazi, kila mtu aende akaombe amuulize Yesu. Lakini nikujajua kwamba kazi isinifanye nikaukosa uzima wa milele. Kazi ni nyingi duniani. Huwezi kuniambia wewe mama mpaka ufanye kazi, yani kazi ambayo itakulazimu uvae suruali ndipo upate pesa. Kazi ni nyingi. Unaweza kuuza tomato na ukapata pesa, si ndio hivyo? Haya, kitu kingine nitawapatia tu.
Umechukua muda mwingi na tunaelewana.
Kidogo kidogo tu.
Haya.
Nitawapatia tu suluhisho kidogo. Ukitaka kitu, kama unaona una mashaka, Magia anasema nini? Ukitaka kitu kizuri, nenda magotini, muulize Bwana, ni kazi gani nitafanya ili nisikukosee Bwana wangu. Si ndio hivyo? Kuna ukisoma maandiko vizuri, kuna wale walienda mbele za Mungu, akamuuliza Bwana, ni njia gani nitakayochukua? Na wewe leo chukua nafasi. Mwambie Bwana, kama hii kazi itanitenga na mbingu, nifunulie. Na kama hivi ninavyofanya ni sawa, Bwana ni mwaminifu, atakufunulia. Bora utake kujua mapenzi ya Kristo. Barikiwe.
Amina. Time will tell. Inaitwa time will tell. Mambo mengine tunaweza kuongea lakini muda utaongea.
James hajaongea.
Pastor James karibu.
Hata Job.
James, tafadhali chukua muda mfupi, naomba dakika 2 tu. La sivyo nitakupokonya mic. Twende. Kuna wengi wanataka kuchangia hilo jambo. Twende.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Kuna nyimbo labda pengine hamuijui kanisa. Hiyo nyimbo inaimbwa inasema, neno la Mungu ni nyundo. Ni nyundo. Neno la Mungu ni nyundo. Ni nyundo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nagonga kweli. Hapo kuna kitabu cha Mathayo 6:24. Sijui kama naweza kusaidiwa kusoma kidogo.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 6 mstari wake ni wa 24.
24.
Inasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
Ndio.
Kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu.
Tosha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kabla haya mambo yote, mpaka mtumishi wa Yesu pale amesema kwamba Yesu alisema, alimwambia mwanafunzi, uza ulicho nacho na unifuate. Uza vile ulivyo navyo unifuate. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwanza Yesu alikuwa akimwangalia mwanadamu hivi, mwanadamu akizungumza mambo yake ya kinafiki, Yesu anaangalia moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna kitu gani ama ni mali gani ilikuwa amehifadhi mwanzo ndio ile ya nje akaipata?
Kwa sababu moyo wa mtu huanza kufikiria kitu ndio mwanadamu akatenda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mawazo ya mtu ndio humpeleka mtu akaenda kufanya vitu vya kiajabu. Kwanza ni kuacha, yaani maana ya kuuza kitu ni kwamba hicho kitu hutakifikiria tena katika akili.
Uache.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa kuna kitu huwa kinakupeleka kufanya hivi vyote, maana hivi vya tight, skin tight vyote kuvaliwa ni sawa, ni kujistiri sawa. Kujistiri kwetu kusiwe kwa nje. Biblia inasema kusiwe kwa nje, lakini kabla ujistiri, maana ni jambo zuri. Haleluya.
Amina.
Kujistiri ni jambo zuri kabisa, lakini unaona limepelekwa mpaka kwa watu wanaocheza mpira. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua ukijistiri na ukivaa hiyo dera, hiyo ni sawa, maana hata hiyo tight yako umekataa tusiione. Haleluya.
Amina.
Lakini ukivaa hiyo tight alafu ukiingia uwanjani, vile wale mataifa tunavyowaona na sisi tutakuona hivyo hivyo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana kama unataka kujistiri, basi jistiri huko kwa uwanja, jistiri uvae tight yako alafu uvae na dera. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini kama uvaa dera kwa kiwanja, ina maana hauna tofauti. Haleluya.
Amina. Haya,
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
patie jobu hapo. Jamani, mnasikia, mmesikia kile Pastor James anasema, mmesikia? Haya, mimi siongei, twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi Maji, hebu nisomee Wafilipi 3 hapo 4 3:8.
Wafilipi 3
3:8.
8.
Nikiendelea kuchangia kuvaa baika, mimi naweza sema ni vizuri kwa sababu kuna wakati mwingine pia watoto, kuna mtu hawezi tembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kuna wengine huwa akivaa ndio anaweza tembea kwa sababu ya hali ya joto.
Wafilipi 3:8. Baridi ama
Wafilipi 3:8.
jamani, hakuna wasomaji?
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 8.
Ehe.
Naam, zaidi ya hayo.
Basi tulia kidogo, inasema naam, zaidi ya hayo. Hayo yote tumeongea. Hebu songa usikie Paulo anasema nini, ameona nini?
Nayahesabu mambo yote kuwa hasara.
Anahesabu mambo yote kuwa hasara. Usifikiri ni jambo rahisi, ukija kuona unapata hasara. Huyu mmoja ameongea vizuri sana. Kuna kitu unaweza ona kwa macho ni nzuri, lakini itakukosesha mbingu.
Ndio.
Ni lazima uhesabu kuwa hasara.
Ndio. Yes.
Angalia vile Paulo alikuwa anasoma.
Ndio.
Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikayahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Ehe. Ehe. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amehesabu vitu vyote. Ni vitu gani? Sasa enda usome ile andiko na utafakari. Kuna mambo mengi tunayosoma hata kwa watoto wetu, tukifanya ni jambo nzuri au kumfurahisha au kupendeza mtu fulani, lakini tunamkosesha mbingu.
Ndio. Eh. Eh.
Nituangalie sana hii mambo tunafanya, tusikoseshe mbingu, tuhesabu vyote kuwa mavi, uangalie ni nini.
Eh. Eh.
Barikiwa sana.
Amina. Mwambui kwanza, Mwambui, vyote kuwa kama mavi.
Tumsifu Yesu.
Ah, hebu kidogo, hata kula pia.
Ndio nasema tuangalie, tuangalie nini?
Hebu kidogo. Haya, sawa. Kuna hekima ya kuangalia ni nini hapo sasa ndio tusimamie. Lakini ukisema vitu vyote, nimekwambia tutakuja uchi hapa. Tutakuja tupu hapa. Haya, twende. Twende Mwambui.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Mimi langu ilikuwa ni kuchangia tu kuhusu huku kuvaa baika. Mimi naona kuna umuhimu kwa sababu kusema kweli maumbile ya mwanaume na mwanamke yako tofauti.
Ehe. Ehe.
Alafu mwanamke kama atakuwa hajavaa hiyo baika, tukianza kukaruka hapo, unajua ule mwili wako utakuwa unatingishika tingishika.
Ehe.
So lakini kama utakuwa umevaa imeshikilia ule mwili, hata ukarukaruka ule mwili utakuwa
Hebu rudie, sitting allowance itakuwa inarukaruka.
itakuwa inatingishika. Tumsifu Yesu.
Ina shida gani ikirukaruka?
Ina shida maana mahali hapa tumechanganyika, kuna waume, kuna watoto na sasa kuna umuhimu wa kuvaa ili kusudi tusionekane katika uwepo.
Haya. Sawa sawa. Haya. Si tumeokoka tuko rohoni.
Mtumishi, hata kama tumeokoka bado tuko na Tumsifu Yesu.
Amina.
Alafu pia jambo lingine, na Mungu amagi mkono katika yote. Tutakapovaa hizo nguo basi angalau tuvae na nguo ndefu, ili kusudi tusiseme ya kwamba kwa kuwa tumevaa hii baika basi tunavaa na skati fupi.
Ndio. Hiyo ndio sawa. Ukivalisha kanguo kafupi hapa na hiyo si sawa, lakini nguo ndefu alafu na hiyo ya kumstiri inaeleweka.
Si sawa. Na nguo ndefu na hiyo mstiri. Alafu pia nitaongea jambo kidogo kuhusu nyinyi wazazi. Mimi ile nalenga direct kwa wazazi, kwa sababu kuna hao watoto wetu wanachukua video. Utakuta mtoto amewekewa kiti pale, skati ni fupi, alafu anachukua video. Yeye akikaa pale ana face huku, hajui kukaa, anataka sisi tuangalie wapi. Tumsifu Yesu. Mimi hilo naongea kwa sababu nishawahi liona, nikashindwa kumwambia yule mtoto, nikashindwa kumwambia mzazi wake, lakini leo nimelisema, waambieni watoto wenu wakikaa pale mbele, kama kuna skati fupi wapeni leso.
Amina.
Sisi tuko hapa mbele ni wazee na tuko na wake.
Amina. Kidogo karabu twende hapa hapa karabu, alafu nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mada ya leo ni
Ujumbe ni kujistiri, eh?
ujumbe ni kujistiri.
Tutulie kidogo, tutulie kidogo.
Tuko sawa kabisa kujistiri, na pia tuseme upande wa kazi,
Ehe. Ehe.
kuna kazi zingine pia unajua msisimuko ni mbaya. Tuwe na ufahamu wa hali ya juu. Kuna watu katika Biblia walifanya kazi serikalini, lakini sisi tulipokuwa mwanzo hapa tukasema kufanya kazi serikalini ni dhambi ama haifai.
Ndio.
Lakini tukichambua maandiko, unajua Mungu anasimama katika neno lake na hata tanguka Mungu hata dakika moja. Na yeye anasimama katika neno lake. Na sisi jukumu letu ni tuwe na ufahamu wa kuelewa andiko, tuitimize ile andiko. Kwa mfano, Danieli alikuwa anafanya kazi serikali ya Nebukadneza. Lakini katika serikali hiyo ya Nebukadneza, ndiyo Nebukadneza ni muasi, ni muovu, lakini yeye alisimama katika zamu yake. Hata Nebukadneza akamkiri Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi nasi tunajifunza hapa kustiri. Si kwa kwamba ujitetee katika kazi yako ndio uende ukaasi huko. No. Tunakataa ama nitakataa. Nitasimama katika zamu nistiri mwili huu. Na nikiwa kazini, hata ukijaniona nimevaa godfather, nimeziba uso kwa kazi, wewe niache hivi hivi. Maana ninasimama katika andiko. Nitatoa jasho ndio nikuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana Mungu alisema tutatoa jasho. Sasa nisipovaa kofia nitajaza hata hiki kichwa itajaa takataka.
Mchanga.
Ukiniona kule utasema ni wazimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini lazima tuwe na ufahamu wa kifalsafa kuelewa zaidi kinagaubaga.
Amina. Keti tu. Kama lile andiko Magia amelisoma Kutoka 39:27 imezungumzia kuhusu kitani, kufunga kilemba kichwani.
Barikiwe sana. Ndiyo.
Hilo ni Agano la Kale.
Ndiyo.
Agano Jipya, Wakorintho wa kwanza 11 inasema kata, nyoa, kata, alafu funga kitambaa.
Hata kwa mwanamume inatukataa pia tusivae.
Vyote vitatu. Kwa mwanamume pia imetaja kofia tusivae.
Tusivae. Lakini nikiwa kazini lazima nijikinge na mavazi mazuri ya kufanya kazi.
Lakini sasa lile Agano la Kale tukija kwa Agano Jipya imepeana nafasi. Mwanamume anapohutubu, si imezungumza na asifunike.
Ndio, Asifunike kichwa chake mwanaume.
Maana kwa sababu anahutubu. Na hiyo hiyo 11 inasema mwanamke amepewa vitu vingapi? Vitatu. Anyoe kabisa kipara, akate ziwe fupi, ama afunge kitambaa.
Anyoe, ndio, ama afunge kitambaa.
Sasa tukishapata kwa Agano Jipya, tena turudi kwa Agano la Kale tena, ambapo itakuwa tunajikoroga. Tuangalie haya matatu yaliyo kwa Agano Jipya. Mama akinyoa kipara ni sawa, akikata ni sawa, akifunga kichwa ni sawa, hakuna anayemlaumu kwa sababu maandiko yamethibitika katika Agano Jipya. Maandiko yanasema Agano la Kale ni kivuli cha mema yajayo, ambayo mema hayo ni Kristo Ashakuja. Okay, pointi ambazo ningependa kuzieleza ni kwamba unapovalisha mwanao nguo, mvalishe nguo ambayo ni ndefu na ya ndani pia iwe ndefu.
Nina swali tu kidogo na mimi.
Haya, karibu karibu mtumishi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapo kwa mtoto, maana nina swali, nina mtoto wa kisichana vile Magia amesema siku nyingine alikuwa amevaa hiyo akamregesha. Huyo mtoto nguo zake zimekuwa fupi. Na sasa nikimvisha hizo nguo fupi bila hiyo suruali ndani, si ni kama nimemwacha uchi? Ama nimvishe tu hiyo fupi fupi hivyo hivyo na suruali ndogo. Na sasa mimi naona akivaa hizo fupi, nikimuingiza ile hiyo ndani atajistiri.
Yes.
Kwa hiyo pengine ni dhambi hapo.
Hakuna dhambi hapo.
Naweza kunijibu hapo. Maana nguo zake naona zimekuwa.
Nipe mimi nikujibu mama.
Joseph, wewe si point yako iko clear tu. Mpatie huyu. Wewe point yako sirikiri ulikuwa umeinua toka kitambo ama uko kwa hii pia?
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe tulia tu, wewe yako nakupa nafasi.
Wacha mimi nimjibu mama, maanake mimi hata mimi kuna wakati nilimfuata na akanipa jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nishaifuata kwa ajili ya Abigail kabisa na ni mshirika yuko hapa hapa. Akaniulize, sasa wewe ni mteule na huyu mtoto umemvisha dress na umemvisha trouser ndani. Ni dhambi hiyo, hujui roho alikataa. Lakini ikakaa kama Jumapili mbili nikamfuata mama mchungaji. Nikamwambia nimeambiwa hivi na hivi, lakini sikumwambia ni nani. Akaambia vile ni mtoto, sasa hivi kuna baridi. Na itafika wakati tu hizo trouser mwenyewe utaziacha wewe mvishe. Kwa hiyo hata mimi mama kwako mvishe, unamstiri.
Kuna mwingine? Ampe Joseph pale. Mpe Joseph pale.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amina.
Msifu Yesu tena.
Ni bora na wewe utaongea.
Nitauliza swali alafu nitauliza swali alafu nitasoma na maandiko.
Ni bora utaongea wewe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nafikiri tulie hapa hatuko wageni katika hii safari ya imani. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nikitazama hapa sioni mtu mgeni, na ninaweza kuuliza swali kwa wamama, si mgeni, ndio kusema uongo.
Ndio.
Nikisema kwa wamama, kwa wazee, kwa vijana wetu tulio mahali hapa, je, kuna mtu anasumbuliwa na mavazi hapa? Ni mambo tumetoka nayo mbali, vitabu tumejaza nyumbani, vingine tumechoma, vingine tumetupa chooni. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ni kufundishana, tunafundishana.
Ndio.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Sioni kusumbuliwa na mavazi. Ingawa pia tuko hapa tunastahili kufundisha na tutafundisha yule aliye pale kando.
Ndio.
Wacha tusome andiko Methali 11. Kitabu somo langu Methali 11. 11 12. Naweza soma mimi ama kuna mtu atanisomea?
Endelea tu kwa haraka kwa ajili ya muda.
Inasema hivi, asiye na akili mdharau
Mwenziwe,
mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu unyamaza.
unyamaza.
Mwenye kitango
Akisingizia.
akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu hustiri mambo. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu.
Wokovu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sisi ni taifa teule. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na ikiwa unajua wewe unatumikia taifa gani, mambo mengine hayafai kukusumbua. Tayari roho itakuja automatic. Ujue hii ni ya rohoni, hii si ya rohoni.
Ndio.
Kwa hivyo ni kufundishana, tunafundishana.
Amina.
Bwana mbarikiwe sana.
Kidogo Eric. Mafunzo mengi ya mavazi tumefundishana kweli muda mrefu sana, lakini singependa tuweke misingi migumu katika hayo mafunzo, kwa sababu Roho ana uwezo wa kutuonyesha zaidi ya yale tunayojua. Hivi leo tunazungumzia mavazi ili tutafute hekima ya ndani. Kuna vile tunajua kila mmoja wetu, lakini kuna mahali tunataka kusaidiana, kwa sababu kuna kitu ukishikilia ni hivi na ni hivi, unaweza kuwa unafanya makosa na hujui. Ndio maana nimeiweka kama mjadala wazi, ili tupate kila mtu apate kuchangia, si sawa? Kwa sababu tukishikilia ile misimamo tunayojua kabisa kabisa, Tutafanya makosa. Lakini sasa Bwana ni mwenye hekima, anatuambia sisi tujue zaidi na zaidi. Okay, kabla sijampa Eric nafasi, Mama Masabo amesema watoto wake walienda baharini kuswim na wakarudi. Hata mimi pia siku moja niliwakubalia vijana pale kanisani, wale wanafunzi wadogo. Samson alikuja akaniomba, baba, naenda baharini nikiwa na wazee hapa. Nikashindwa la kumwambia, nikamwambia haya nendeni. Nikangoja akirudi tutaongea. Hilo jambo nikaliweka kwa maombi. Sasa katika maombi nikawa najiuliza maswali mwenyewe tu ndani kwa ndani. Bahari itakuwa hapa nyuma, alafu mwanangu yuko Mombasa hajui bahari iko wapi, mpaka watu watoke bara huko waje waogelee na waende, na Samson hajui hii bahari wala hajawahi gusa yale maji. Sema sasa hii itakuwaje? Na wazungu wengine wanatoka Ulaya kuja kwa hii bahari, wanalipa pesa waje kwa hii bahari. Sasa kilichoko ni kwamba mtoto wako anapoenda sehemu kama ile, ni uhakikishe anaenda vipi na anaenda na kina nani na anaenda kufanya nini. Lakini suluhu sio kumkataza, maana ataenda hata bila wewe kujua. Kwa hivyo tuelewane mambo mengine, bila wewe kujua ataenda. Sasa nikawa nawafundisha hawa watoto wadogo kule ya kwamba unapoenda sehemu kama zile, kuna watu wamekuja na starehe zao, wengine wanambuka, wengine wana sigara, wengine wana starehe zao za kushikana. Wewe nenda na nia ya kuoga. Oga kama vile tunavyooga nyumbani hivi, kama vile uko kwa beseni, alafu rudi zako mtaa. Unaoga kiteule, alafu narudi. Si sasa? Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa narudi kwa pointi ya Mama Masabo. Watoto wake wamevaa mavazi ya kuogelea ndani, swimming costume ndani, nje wamevaa nguo za kustiri, hata huwezi jua kama wanaenda baharini. Wakifika baharini, wavue hizo za juu, wapige mbizi yao. Wakimaliza wazivue, watie kwa mkoba, warudi nyumbani. Si kama hapo tunaelewana?
Hapo iko sawa kabisa.
Si kama tunaelewana? Lakini tukiwakazia kazi, unaweza kuwa mzazi unafunga kila kitu, lakini yatafanyika bila wewe kujua. Nani alikuwa ameinua mkono? Hey, twende na wewe, twende na wewe. Twende na wewe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi naenda hapo kwa wanawake wakiwa kazini kwa mjengo. Ona wanawake wakiwa kazini kwa mjengo wakivaa skati peke yake huwa si vizuri sana, kwa sababu hiyo kitu pesha kunipata nikifanya na mwanamke.
Oh,
Mi ni fundi na niko chini kwa foundation.
Wewe ni fundi.
Sasa unamuomba mawe, ukitaka kumwangalia hivi, utaka kumwangalia vizuri, uangalia kando, lakini mpaka akupe mawe. Sasa inabidi angalia vizuri, lakini sasa nilikuwa nataka kusema wanawake kama anafanya mjengo asivae longi peke yake, kama atavaa longi avae na sketi.
Juu yake.
Avae na sketi juu yake. Kwa sababu akivaa longi peke yake Alafu pia hapo mbele huwa ni hatari na
Shape itaonekana. Oh. Amina. Jumamosi, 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 Jumamosi.
sasa ni vizuri akivaa longi na avae na sketi juu, iwe ndio amejistiri vizuri, kwa sababu akivaa longi peke yake pia bado hajajistiri.
Amina.
Avae sketi juu. Alafu mimi nilikuwa nataka kuongelea,
Nikuulize, unajenga na mawe na uko na skirt na hiyo longi. Kenya watu wanataka kuangalia pale ndani ni nini? Wanaangalia makalio ama wanaangalia vile umepanua miguu?
mimi nasema ngoja nikwambie penye nasema kwa nini avaa sketi, kwa sababu asipovaa sketi wanawake ile longi huwa inachora hapa mbele.
It's very sensitive.
Unajua nini?
Sasa wewe unajua
Sketi inazuia nini hapa mbele kwa
Tusiwe kama Wakorintho, tusiwe kama Wakorintho jamani.
sasa ndio maana avae sketi.
Sketi inazuia hapa. Sketi inazuia hapa, sio hapa.
Sasa alafu kwa naenda kwa michezo.
Haya, tulieni, tulieni amalize kwa mchezo.
Hapa kwa michezo kuangalia
Nataka tumalize next week, pia tutapunguza muda wangu tuendelee na hizi agenda.
hapa kwa michezo nilikuwa nataka kusema ukitaka mchezo uangalie mchezo ambao unacheza pia haiendani na venye Mungu anataka.
Tuseme kama kuna mchezo wao hii kukimbia, wanawake wanakimbia na chupi. Sasa tuseme wewe utapeleka mtoto wako kwa sababu ni mchezo na inataka hizo sheria ukimbie na chupi. Utaenda mtoto akimbie na chupi kwa sababu mchezo inataka hivyo? Sio utaenda hivyo kwa sababu Mungu hapendi. Sasa katika mchezo unachagua hii mchezo inaendana na venye Mungu anataka. Kama iendani nayo waacha mchezo, si lazima ucheze. Kwani lazima ucheze? Unaachana nayo.
Amina. Sawa?
Alafu
Haya, tulieni, tulieni, tulieni.
Alafu kidogo kwa naenda kwa mama pastor kidogo. Nasema kuwa nguo za Dorcas ni fupi. Mimi chenye nilikuwa nakwambia Kongowea haijafungwa. Kama ni fupi
Amina. Makofi kwa Yesu. Haya, Debora, ni wewe sasa, mpatie Debora maiki ikiwa tunamalizia. Nguo ni fupi, peana mtu, nenda Kongowea mama. Patie mama, patie mama.
Tumsifu Yesu. Zaidi na zaidi tunajua sote tumeokoka na kuna roho ndani yako ambaye Yesu Kristo anakuongoza.
Yes.
Sasa wacha huyu roho akuongoze jinsi utakapokuwa unaenenda katika ndoa yako na watoto wako na wewe mwenyewe. Maana kuna Yesu ndani yako na Roho Mtakatifu. Atakuelekeza ukiwa unaenda njia mbaya, atakwambia hii njia haifai. Kwa hivyo mimi najua nina Yesu na nina Roho Mtakatifu ndani yangu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mengi yamezungumzwa hapa, maneno mazuri mazuri ya kwamba tujistiri. Sasa vijana wetu mjistiri. Kuna ndugu mpendwa pale ameshuhudia kwamba kuna dada kulipita kimbunga na hiyo inatendeka. Sasa kama wewe ni msichana, kijana, unavaa nguo vifupi, si vizuri, ndio utaibishwa. Kule ni kufundishwa kwamba hii tabia si haimpendezi Mungu, ndio utapitia na visanga vingine ambavyo havistahili. Na hii mambo ya madera pia ni sawa, kujistiri. Unasema tuvae baika au zile sijui kama tangozi sijui zinaitwa vipi. So hizi dera ziko transparent. Sasa mtu anavaa dera kweli, amevaa pia na ile kama tangozi, lakini still ukimwangalia unaona yuko uchi. Sasa ile nayo ni nini?
Ndio.
Ile ni kujistiri au ni kuonyesha uchi?
Kuonyesha uchi.
Maanake hapo sijaweza kuunga mkono hilo jambo kwa sababu iko transparent kabisa, maanake ile kama tangozi si inachora ule mwili wenyewe. Sasa mtu akiangalia anaona kila kitu kabisa, hakuna siri. Sasa wewe uko naked, wewe uko uchi hivyo hivyo. Kwa hivyo inastahili uvae hiyo, na kuna kamisi za wamama inaitwa virinda. Kama hunaenda Kongowea ukaulizia, utapewa hizo virinda wewe mama. Kama utavaa hiyo baika yako, vaa na kirinda ndani na dera juu, hifadhi mwili wako vizuri na Yesu atakubariki.
Amina. Nikimalizia na vile mama pastor amesema na vile mzee Tuti ameongea, wapendwa, tumekuwa katika huduma haswa hii ya Times TV GNI kwa muda mrefu sana, na kuna mafunzo tulifundishana mengi tu mazuri na mengine ni ya kukaza kamba. Lakini mzee Tuti amesema hawa watoto wetu wadogo bado hawajaokoka mpaka siku watakapojichukulia imani. Nikipeana mfano, siku za nyuma nilikuwa na kijana wangu Bosco hapa. Bosco tulimlazimisha lazimisha mambo, tulimlazimisha lazimisha mambo, kumbe itafika umri ambapo hata hiyo imani ataachana nayo, kwa sababu tulimwambia aache shule, akaacha. Yeye hakumaliza, aliacha shule kwa sababu ya msisimko, aliacha shule. Tukamweka mpaka akawa mwimbaji hapa, lakini mwisho alipokuja kugundua maisha akatukimbia akaenda. Kwa hiyo tunaweza kuhukumiana kwa hawa watoto wadogo ambao labda wanavalishwa hivi na hivi na hivi, tukahukumiana, lakini mwisho hata wasisimame kwa imani, wakaikimbia imani. Kuokoka ni mtu mwenyewe achukue hatua. Sasa hivi tunawachukulia imani, tunaweza kuwalazimisha vitu vile tunataka, Lakini ikifika wakati ukakuta uko peke yako. Sasa hivi Bosco yuko wapi na alikuwa mwimbaji hapo? Nililazimisha vile naweza. Yaani wakati wa Bosco nilitumia hata fimbo kama mzazi, lakini havikuwa. Kwa hiyo hata tukisema kwamba tutawalazimisha, ni tuwaombee tu. Mavazi, kama mtoto hajielewi, kile kitu unafanya kwa kuamua mwenyewe. Amefika 18 years, 16 years, 17 na ameamua kuvaa hapa, huyo ni kati yake na Yesu. Ameamua kuvaa makwapa wazi, kati yake na Yesu. Na hata sasa hivi kuna wengine hapa ndani wameruka na wazazi wao, hawataki kufanya kile wazazi wanasema. Na nilipoulizwa na baadhi ya wazazi nikawaambia, mwache, usimsukumane naye, achana naye, wakati wake utafika, ataacha mwenyewe, ataacha mwenyewe. Kwa hiyo tukihukumiana kwa ajili ya watoto, ndiyo kuna wale wanashika na kuchukua, hatukatai, wanaenda tu mpaka watakuwa waokovu hivyo. Lakini kuna wengine wanarukia katikati, umejaribu, umelazimisha, ndo wanakuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo tusihukumiane kwa mambo ambayo tunaweza kuomba, ni tuombe tu kwa rehema za Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu. Tuombe tuende nyumbani. Tumemaliza. Tumemaliza. Next week kama una swali tayarisha, na kama una hoja tayarisha.